Haya, mwingine basi tuyaje pamoja.
Bora bora bora.
Hayo mambo hayo ya shekhe asemaje, sisi nasema tuyalokataza katika huu muhadhara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru sana shekhe wetu kwa mawaidha aliyotupa, Allah ajalie iwe ni katika hasanati zake. Tunaambiwa kwamba katika tauba kuna madhambi ambayo Allah hakusamehe, na hayo ni madhambi ambayo tataalaku bil insan wa insan, yanaambatana na mtu na mwenzake, kama mfano kumdhulumu. Ikiwa mtu kamdhulumu mwenzake, yule aliyedhulumiwa akawa ameshafariki, sasa huyu aliyedhulumu atamuomba msamaha vipi ili Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe? Asalamu alaykum.
Jazakallah khair.
Biidhnillahi taala kwa muhadhara wetu ambao umeweza kutolewa na Sheikh. Muhadhara ulikuwa mzuri na hasa pia umelenga tabia ambazo tunazo Waislamu wengi. Muhadhara ambao umejaa aya nyingi, sababu tumezoea wakati mwingine tunatoa maneno mengi tusahau kuwakumbusha watu na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani kila ambaye atakayeondoka hapa basi ajiulize nafsi yake kwamba asije akafanya mema mengi alafu yakenda yakachukuliwa na watu siku ya Kiyama. Kuna maswali mawili hapa. Swali la kwanza, matusi ya utani. Matusi ya utani, mtu akutukana vya twataniana na mtu ambaye amefanya jambo kumkosea ndugu yake, alafu ndugu yake akawa ameondoka duniani. Na kuna tauba baina wewe na Mwenyezi Mungu, lakini kuna tauba baina wewe na mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masheikh jamani, naombeni pamoja na kuheshimu sheikh wangu.
Sheikh, tafadhali.
Naona kuna Sheikh Al-Zubair pale, nipe dakika mbili tatu kabla ya nini angalau salimia Waislamu na tutoe hotuba ya msaada Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninasalimu alafu Allah alipe kheri kwa kuhudhuria na kuaziz sharafu ya mgeni wetu katika kumkirimu. Idha atakum karimu qaumin faakrimuhu, akiwajieni mtukufu wa watu mkirimuni. Kwa hiyo Allah alipe karama yenu kwa kumhudhuria kwa wingi namna hii, aiandike katika mizani hasanat, yauma la yanfau malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Pia amlipe shekhe kwa kuja hapa kwa kuitikia mwito, amwekee katika hasanat na amtilie baraka kwenye umri wake. Amin, na ampe umri mrefu azidi kufanya dawa. Asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Swali la kwanza, kuna watu wanapenda kutukanana, lakini wanakwambia tunatukanana katika mlango wa kutaniana. Wanawachuoni wanatuambia hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko simple, hata akifanya mzaha na masahaba zake akasema mimi sifanyi mzaha ila kwenye haki. Sawa. Kwa hiyo mzaha ambao ndani yake pana matusi sio mzaha wa haki, ni makosa makubwa sana. Yako matani mengi ya kutaniana kuliko matani ya kutukanana. Ukimtukana mwenzio ni kosa, na malaika watakao umeandika uwe umefanya kwa utani au hujafanya kwa utani, sababu Muislamu anapaswa alinde ulimi wake asitukane kwa namna yoyote ile. Ndugu yangu wa pili anasema makosa tunaambiwa yako aina mbili. Kuna kosa ambalo mja direct anamkosea Mola wake. Kwa mfano, la samaha Allah, mja ameteleza, amekunywa pombe. Lile kosa ni baina yake na baina ya Mola wake, sio? Na hakuna kama Mola. Ufanye madhambi shekhe, ujaze Tanga nzima, siku ukirudi kwake wallahi anakusameh na anakubadilishia madhambi yako kuwa ni mema. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat.
kama ilivyokuja katika Suratul Furqan. Lakini kuna makosa ya kumkosea Mola kupitia mja wake. Hebu angalieni Mola alivyokuwa ni mwadilifu. Kosa lolote utakalolifanya direct kwake yeye, ukimwomba msamaha na kusamehe. Lakini kosa ambalo umemkosea yeye kupitia mja, kwa mfano umekula mja mali ya mja wake, si ndio? Pale Allah hakusamehe mpaka yule akusamehe. Umemsengenya, pale Allah hakusamehe mpaka yule akusamehe. Tumeelewana ndugu zangu eh? Akaulizwa mwanawachuoni mmoja, sasa kwa mfano ndo nikimfata fulani nikamwambia bwana, nimekupiga milioni 10 kipindi hicho, hawezi kukubali, uhasama utakuwa mkubwa, nitakuwa nimeiharibu zaidi kuliko hivyo tunavyoishi, anaweza kuniua au inaweza kuwa hivi na vile. Wakasema ni bora ukamwambie. Ukiona mazingira hayaruhusu, unapewa kibarua cha milele. Omba msamaha kwa Allah kila siku juu ya makosa yako, muombee na yeye msamaha. Akhera anakuja kwa Allah, kuna madhambi kafutiwa, ile hali hakuyaombea msamaha yeye. Akishangaa anaambiwa alikuwa akikuombea fulani msamaha. Bwana fulani, kwa yapi tena? Nilikudhulumu duniani, nikawa sina namna zaidi ya kukuombea msamaha. Lakini lingine, si ulikuwa ukimchafua vijiweni? Geuza shilingi, anza kumsifia na kumtaja vizuri. Inaweza kufuta kosa lile ikiwa utashindwa kumvaa moja kwa moja. Mwisho, shekhe wangu, kuna mtu alisema baada ya kuchafuliwa hapa nini,
Bado bwana akasema kama ameshakufa.
Kama ameshakufa yule ambaye ameshakufa sasa.
kafa. Kama amefariki yule ambao umemkosea, kwa mfano, kama dhulma yako kwake ni mali, chukua ile mali wapelekee warithi wake. Hii nilikuwa nadaiwa na mzazi wenu, bila kumwambia kwamba unadaiwa kwa njia ipi, ulimdhulumu au sawa. Kama warithi huwajui, hawapo kabisa, mtolee sadaka msikitini, inakwenda kumfaa kwenye akaunti yake pale pale, inaingia kwenye akaunti yake, sawa. Ama kuhusu kuchafuana, mimi sijawahi kuchafua Muislamu mwenzangu, na nikichafuliwa pia sijawahi kurejesha majibu, na sina tabia kujitetea. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, Allah anasema atawatetea wale walioamini. Na nisema tubadilike, tusichafuane. Mimi nimetoa msamaha leo kwa kila atakaye nikosea, na mimi nimeomba msamaha kwa kila niliyemkosea. Sasa wale ambao watafanya makusudi na makusudi wataendelea baada ya kikao hichi ambacho dunia nzima tunaonekana, nitaambiwa siku ya Kiyama, njoo kuna thawabu zako za bure. Akhera sitoziacha, kwa sababu siku ngumu ile. Fadhalika yauma idhin yaumun asir, na kung'ang'ania Rabbi nazitaka hizi. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa taadhini na kutokana na muda tutaswali au tutatoa dakika 2 za kuswali, wanataka kuswali sunna na kuswali kwao.